Mzima wa afya kabisa. Leo tukasema japo tuna changamoto za kiofisi, lakini ni vyema tupambane kwa namna yoyote ambayo itawezekana, ili mradi tuweze kuja kumtembelea Grace. Na kwa bahati mbaya baada ya kufika hapa tumemkuta katika hali ya usawa kidogo, ana changamoto zake binafsi, na kama nakumbuka vyema tuliachana naye kipindi ni mgonjwa, na leo tumerudi tunakuta hayuko sawa pia. Sasa kuna mengi ambayo tutakwenda kuyafahamu, lakini tafadhali sana naomba nikukumbushe kwa wewe ambaye labda humfahamu Grace, pengine labda hii ndio video yako ya kwanza kumwona dada yetu hapa. Huyu ni dada ambaye alikuwa na mume wake na baadaye aliweza kufanya mambo fulani hivi, mchakato fulani hivi wa imani, katika mambo ya imani nikasema, sitaki niliweke katika ubora wa maana zaidi, ila naamini katika namna moja ama nyingine, nikisema kiimani pengine utakuwa umenielewa katika upande wa kuweza kumtengeneza mume wake. Yes. Sasa baada ya kuweza kumtengeneza mume wake na mumewe akaja kugandwa na binti. Of course ni binti ambaye pia ana changamoto zake, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu angalau kidogo mambo yanaendelea vizuri. Sasa baada ya kuweza kugandwa mgongoni mume wa Grace hapa, ikatokea hali ya kuweza kuwagandua, na aliyefanya kazi ni Grace hapa kupitia nguvu za bibi yake, ambapo yeye alituambia kwamba bibi yake ni mganga, lakini ni mganga ambaye sio kujionyesha sana, lakini ana uwezo wa kuweza kutatua baadhi ya matatizo ya hapa na pale. Sasa mara baada ya yote kuweza kujitokeza, tulimkuta Grace yupo katika kipindi kigumu sana, na hata siku ambayo anamgandua mumewe na yule binti, yeye alikuwa ni mgonjwa, na yote alitokana na bibi yake, kwa maana kwamba bibi yake aliweza kumwambia kwamba utapitia shida na wewe pia, lakini baadaye mambo yakakaa sawa, tukamwacha Grace na Omari wamepatana, wamemaliza mambo yao. Hatukujua nini ambacho kiendelea kutoka pale. Je, waendelea kukaa katika nyumba pamoja ama nini ambacho kiendelea? Sasa tuko naye hapa japo hayuko sawa, tutakwenda kufahamu mambo mengi sana, lakini kabla sina mbali, pia naomba niseme big shout out sana kwa my brothers ambao wanazidi kunisupport, akiwemo pia brother, Mwenyezi Mungu azidishie na awape nguvu ya kuendelea kuifuatilia King Paul TV, awape afya njema, naam, itakuwa vizuri zaidi. Na pia kama kutakuwa na changamoto za hapa na pale, basi waweza kupitia namba za ofisi tukazungumza mambo mawili matatu. Hata kama una mkasa wako na nini chochote kile cha kuweza kushare nasi, karibu sana, hasa tucheki WhatsApp itakuwa rahisi zaidi. Grace, mambo vipi? Pole sana. Tumekukuta umenyong'onyea sana. Nini shida haswa? Stori ndefu. Ni muda tujaonana. Hebu tuambie kidogo, baada ya kuachana siku ile, nini ambacho kiliendelea baina yenu?
Hiyo siku ile ambayo ulikuwa umeniacha hapo, tulikuwa tumekaa vizuri na Omari, lakini baada ya siku mbili tatu akawa yaani Omari alikuwa kama amebadilika fulani hivi, na alikuwa ananionyesha, alikuwa anahitaji kunionyesha uthibitisho kwa kama amebadilika, na baadhi hata za kazi alikuwa ananisaidia. Sio kwamba mimi nilikuwa namforce, ni upendo wake.
Yaani kwamba kuna vitu ambavyo alikuwa anakuonyesha kama
Ehe, kama kuna vitu ambavyo alikuwa ananionyesha kwamba amebadilika. Sasa lakini
Sorry, unaweza kutuambia ni kitu gani?
alikuwa anasaidia kupika, muda mwingine alikuwa anasaidia kufua, kwa kutokana na hali yangu ilikuwa bado haiko vizuri, alikuwa anasaidia kuosha vyombo, yaani kiukweli alikuwa amebadilika. Lakini sasa baada ya kukaa hivyo, akaja wifi yangu ambaye ni dada yake mama.
Pale alivyoona ile picha, mdogo wake ananisaidia kuosha vyombo,
Ndio.
ananisaidia kupika,
Pole.
ananisaidia kufua.
Pole.
Sasa inaumiza. Sijajua ni nini ambacho ameenda kunifanyia kiukweli, kwa sababu lazima nimuhisi yeye. So mimi nilikuwa niko poa, niko mzima, ingaja sawa nilikuwa na hali yangu ambayo sikuwa poa, lakini sio kwa staili kama hii nilikuwa naelewa. Na ameondoka, kaondoka kama leo asubuhi. Alivyokuja tu, alivyoona ile picha, sababu alikuja kama mara tatu, alivyoona mdogo wake anafanya hivyo vitu akaondoka. Sasa naye baada ya kuondoka, Omari naye ataka kuchukua siku nyingi, kama siku mbili tatu hivi, ikatokea ugomvi, Omari akawa hanisikilizi tena. Baada ya kuona hali yangu inabadilika, nikamwambia mbona sielewi mwili wangu, naona kuna utofauti mkubwa sana. Tukapishana kauli, naye akaondoka. Yaani jinsi alivyoondoka ondoka sijaielewa ameondokaje. Yaani tu ameondoka bila sababu za msingi. Sasa tangia ameondoka yeye na huyo wifi, ukweli afya yangu iko poa. Na ninamshukuru hata Mungu mwenyewe ameamua kuwaleta nyinyi kama msaada. Yaani nakuta muda mwingine miguu inawaka moto, vinatembea mwilini, usiku nikilala naona mavumbi na mtu nakutana naye, yaani ni vitu vya ajabu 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 ajabu. Ukweli nateseka.
Umesema kwamba unamuhisi nani, dada wa Omari, ndugu yake ni wifi yako, unamuhisi kwamba akafanya hivyo
Ndio, namuhisi yeye kwa sababu kwa upande wa familia yake nao sio watu wazuri,
Omari?
na tangu mara ya kwanza wakati nalifanya ile issue ya Omari na yule mwanamke niliyemfumania naye, bibi aliniambia kuwa nafanya hivi, lakini familia sio nzuri, na kama niliamua kufanya vile basi nimwache sike nalo, nisifanye maamuzi ya haraka. Lakini ni ile yale ya ubinadamu, sikuhitaji kumsikiliza bibi, lakini sasa hivi naweza kuyaona.
Bibi alikwambiaje?
Bibi aliniambia kuwa nilimpigia simu nikamweleza kila kitu kinachoendelea sasa hivi juu ya afya yangu,